Nilifurahi sana jana, sikubanduka kwenye runinga kuanzia ile saa 12 mpaka sijui saa 5 sijui saa ngapi mechi ya Yanga ilipomalizika, nilikuwa natazama. Nilifarijika Simba alipopata lile goli la kusawazisha na dakika 90 zikamalizika, Simba akifuzu kuingia hatua ya robo fainali. Nilifarijika sana, nikatulia kwenye runinga kuangalia hawa Watanzania wengine watafanya nini, kwa sababu ili tukae vizuri unatakiwa ushindi katika mechi hii. Roho yangu ikasuhuzika kuona Young Africans anapiga hatua kwenda hatua ya robo fainali,
Goli la Aziz Ki.
Tena la mbali, shuti la uhakika kutoka kwenye mguu ulioshiba, mguu wa kushoto, nyavu zikatikisika. Kwa hiyo hilo nalo likanipa faraja. Mimi kwa hakika huwa nafurahia timu zetu zinapokwenda kimataifa, tuzisapoti. Sasa hivi unafaidika nini unapofurahi timu ya taifa jingine ishinde, imshinde Mtanzania mwenzako? Unafaidika nini? Wakati unapopata changamoto, huyu huku atakukimbilia. Hivi kweli atakuja Mwarabu akusapoti, akuunge mkono, akufariji kwenye matatizo yako? Inawezekana. Kwa hiyo ifike wakati tujitambue kwamba kushindana kwetu kuwe kwenye ligi yetu na tushindane kweli kweli, lakini tunapopata fursa ya kwenda katika mashindano ya kimataifa tuungane, tuwe wamoja, na tukifikia hatua hiyo, mimi nina imani timu zetu za Tanzania zitafika mbali sana.
Masau, unaamini Yanga anaweza akafanya lolote siku ya Jumamosi na akafika robo finali?
Asilimia 90 ninaamini kwamba Young Africans anakwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kikubwa tu kwa Tanzania tuwa support Yanga waende hatua ya robo fainali. Itakuwa ni furaha na raha na masimulizi mazuri mazito kwa mataifa mengine kwamba taifa la Tanzania lina timu imeingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, lakini wakati huo huo ina timu imeingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Watanzania tutatembea kwa kibabe sana kwenye masuala haya ya soka, kibabe mno. Yani tutatembea kibabe. Timu zetu mbili zimeingia hatua kubwa kubwa katika mashindano ya CAF. Ni raha iliyoje! Mimi nawaombea Yanga wafanye vyema, washinde mechi, waende hatua ya robo fainali, waongeze sifa na heshima katika soka la nchi yetu.
Swala la kusubiri calculator na kusubiri mwingine afanye vibaya ili waweze kupata nafasi au kusubiri dakika za mwisho waweze kufuzu kwenu, kwako wewe kama mdau wa soka una somo gani la kuwaambia Young Africa na timu za Tanzania kusubiri jioni au kusubiri calculator?
Sasa unajua soka chochote kinaweza kutokea muda wowote. Inawezekana zile mechi za awali walikuwa wajajipanga vizuri, walikuwa hawajajipata, lakini uwezo wanao. Sasa baada ya kuona oho, tunachelewa, unaona mziki wake ulipokwenda. Kwa hiyo tuwapongeze, tuwashukuru kwa hatua hiyo waliofikia, na tuwasapoti, tuwaunge mkono kwenye hii mechi ya mwisho, kwa sababu ili afuzu lazima ashinde. Wakidraw wale jamaa wanafuzu kwa alama moja zaidi. Kwa hiyo tuwaombee wenzetu hawa waweze kushinda hiyo mechi, waende hatua ya robo fainali. Na ninyi wanahabari, tuwasapoti wenzetu. Sasa na nyie huwa mpo mnakandia kandia, mnaongea hawa hivi hivi, hii ni yetu hii. Kwa hiyo tuisapoti, tuwe pamoja, tuungane katika kila eneo kuhakikisha kwamba Yanga Mwananchi anashinda hiyo mechi na anafuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante. Kwa hiyo tumeliongoza kundi. Na katika hizo mechi tulizocheza, kwa wale waliofuatilia, hii mechi ya leo ilikuwa ngumu sana.
Goli 10.
Mechi ambayo ilikuwa ngumu sana. Na siku zote sisi tunasema pale penye ugumu ndipo sisi huwa tunapataka ili tuoneshe uwezo tulionao katika kusakata kandanda. Na mimi nishukuru kwamba Afrika, maana ya Afrika, CAF wanaijua JKT tangu senior team, under 20 na hii under 17 wanaijua. Kuna wachezaji hapa under 17 hawajacheza, kina Mwatima Mwarabu hawajacheza, alikwenda kwenye mashindano Tunis kule, alikuwa mfungaji bora, lakini hayupo hapa. Kukuonesha tu kwamba sisi tuna wachezaji wa aina gani. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba miaka ya karibuni mashindano yoyote ya wanawake yatakayoandaliwa Afrika, JKT Queens bingwa. Yaani wakileta mashindano ya under 15, JKT Queens ameshiriki awe bingwa. Wakileta mashindano kama haya under 17, JKT Queens awe bingwa. Wakileta mashindano CAF under 20, JKT Queens awe bingwa. Wakija senior team, JKT Queens awe bingwa. Huo ndio mtazamo wetu na ndio malengo yetu. Na hizi timu hazina mchezaji kutoka katika taifa jingine. Wachezaji wote ni wazawa, ni Watanzania, ni wazalendo wa taifa hili. Hii ipeleke somo kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri wenye uwezo na bora katika kucheza mpira. Sasa tunaweza tukawa tuna wadharau, hatuwatumii, tunatafuta wachezaji wengine kutoka mataifa ya huko, lakini kumbe tuna mali hapa tunazichezea, tuna dhahabu hapa tunazichezea tu kwenye mchanga. Sasa sisi tunaojua tunataka tuwaoneshe wengine kwamba sisi tuna mali, na kuwaonesha kwenyewe ni kwa vitendo kama hivi. Aje yule anayeaminika 10, yani mwendo wetu umekoswa koswa sana 7, lakini 10 na kuendelea.
Sawa.
Hiyo ndio JKT Queens, hiyo ndio JKT inayocheza kwa malengo na kwa ubora wa hali ya juu. Hivi unavyoona walezi wetu wanafuatilia na wanahamasisha vijana. Walezi nikimaanisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Mkunda, mkuu wa jeshi la kujenga taifa Meja Jenerali Rajabu Mabere, mkuu wa utawala wa jeshi la kujenga taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena na wengine wote hao. Sasa hiyo crew niliyoitaja hiyo, wanafuatilia, wanahamasisha na wanawezesha. Kwa hiyo uwekezaji uliowekwa pale kwenye timu zetu za JKT, kwenye timu za jeshi ni wa hali ya juu, ambao tunahitaji uonekane kwa vitendo, matokeo chanya kama haya yaonekane. Historia ya soka la wanawake Afrika lianze kwa kujengwa. Yaani mtu anapozungumzia soka la wanawake Afrika aanze na JKT. Nadhani naona Afrika inashuhudia, sababu hapa mashindano yako live, yako live Azam, yako live CAF, YouTube. Kwa hiyo Afrika yote wanaona na wanaona namna ambavyo kubwa. Ni waombe tu wa Tanzania waisapoti Waipe ushirikiano kwa namna yoyote ile. Hii timu inapocheza kwenye haya mashindano ni ya kimataifa na yako hapa kwetu, waje waishangilie, waipe nguvu. Tunaenda fainali na fainali tutakutana na wenzetu TDS ambao wao wamefanikiwa kuwa vinara katika kundi B.
TDS.
Sasa tunakwenda kucheza fainali siku ya tarehe 18
Na ndugu zetu
na hawa wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wamefanikiwa kuingia huko. Sasa nina imani kwamba hiyo mechi itakuwa ya kipekee, itakuwa ya ushindani wa hali ya juu sana, kwa sababu kila mmoja atataka kuonesha kwamba yeye ni nani katika soka la wanawake Tanzania. Na sisi JKT Queens tunataka kuonesha kwamba sisi ndiyo vinara wa soka la wanawake ndani ya nchi hii. Hakuna sijui cha nani, sijui mkubwa, sijui nani nani. Wakubwa kwenye soka la wanawake Tanzania Ni JKT Queens, utake usitake, wakubwa katika soka la wanawake Tanzania ni JKT Queens, na tunaonyesha kwa vitendo.
JKT Queens.
Asanteni.
Lakini Masau Bwire, umezungumzia uzalendo timu zetu za Tanzania, Simba na Yanga.
Masau kuna
Simba wameshafanikiwa kwenda hatua ya robo finali, Yanga wana